Akizungumza na runinga ya K24, Wilson Muthee, mmiliki wa boma hilo, anadai kampuni hiyo ya Kichina ilifukua kaburi la mjukuu wake usiku bila mashauriano naye.
Hapa niko kwa shamba yangu ambaye watu walikuja wakaingilia wa barabara vile tulikuwa tumesikizana habari ya 20 meters, wameingia ndani. Kutoka hapo wamekuja wakaingilia maji, wakaweka maji ikapita. Na makaburi mengi ya kina mama, kina baba wote wamezikwa pale, lakini wamekuja akafukua ya mjukuu ambaye wamerudisha tena mchanga, kwa sababu hata ile mafupa sioni ni chochote vile wamefanya, wamerudisha mchanga, hata tujui vile wameendelea.
Wahusika walikuwa wamecommunicatiwa wakuwe hapa. Kufika, they did not avail themselves. Wakasema hawawezi patikana. Leo tumejaribu kuwapigia simu, hawajaitika simu yoyote.
Familia ya mwenda zake ilishangaa kuipata kaburi ya marehemu ikiwa wazi, huku ikisema ni laana na wangepaswa kushauriwa ili kufanya utamaduni ufaao kimila kabla ya kufukua mwili wa marehemu.
Ya kuna ile kawaida ya kiutamaduni lazima ifanywe. Huwezi kufukua kaburi hivyo alafu ufunike. Kuna laana pale kwa sababu imeenda kienyeji, haiko kawaida. Hata uwekwa mbuzi nini, watu katika na kile kimila mtu wanaendelea naye.
Sasa anaomba serikali kusimamisha ujenzi wa barabara hiyo kufuatia tukio hilo.
Mimi naomba serikali kulingana na hao vile wamenitendea na kuniingilia kwa ile shamba, kwa hivyo naomba wasimamishe na wasiingie tena kabla hiyo maneno haijaisha.
Brenda Mwende, K24 saa moja, kaunti ya Kitui.